Na katika juhudi za kukabili uhalifu miongoni mwa vijana katika maeneo ya Ruai na Roysambu, viongozi katika maeneo hayo wameanzisha mpango maalum wa kutoa ajira kwa vijana kupitia ufadhili wa mafunzo ya udereva na kozi zingine za ufundi. Vijana zaidi ya 200 wamepokea mafunzo na kupokezwa leseni na vibali vya kufanya shughuli mbalimbali.
Baada ya kupokea mafunzo mbalimbali ya ufundi ukiwemo udereva, ususi, urembo na ulimbwende, hatimaye mamia ya vijana walipokezwa vyeti vya kufuzu wakiwa na matumaini kwamba hali hiyo itaondoa kutoka lindi la ukosefu wa ajira.
Na tunawalipia gharama yote mpaka siku ile watapata driving license. Ndio wakipata driving license, kuna nafasi nyingi huko nje kwa Uber, Little Cabs, kwa matatu, kwa sababu kijana kama ako na course na ako na certificate, ako na driving license, umempatia silaha ya kujisimamia ndio aweze kupata riziki yake.
Vijana wengi wa pikipiki huwa tunaendesha pikipiki na kurisk kwamba unaendesha pikipiki lakini hauna license.
Na ikizingatiwa kwamba eneo la Ruai limekuwa likikabiliwa na utovu wa usalama na visa vingine vingi vya uhalifu, hatua ya kuwakabidhi mamia ya vijana hawa vyeti vya kufuzu zikiwemo leseni za udereva itachangia zaidi katika kudhibiti uhalifu.
Tumepunguza insecurity hapa Ruai sana, sababu vijana sasa wamepata kazi ya kufanya na kila mtu ako busy. Leo hii tumewapatia wengine walimaliza ndio license na ndio certificate ya ile shule ambayo alikuwa akisomea.
Makundi haya ya vijana yalifadhiliwa kupitia hazina ya ustawishaji wa eneo bunge la Roysambu, huku ikikadiriwa kwamba zaidi ya shilingi milioni 3 zilitumika. Mbali na mafunzo ya udereva na pikipiki, vijana hao aidha walinunuliwa matangi ya maji na mashine za kuosha magari kwa kusudi la kuwezesha waanzishe miradi mingine muhimu itakayofanikisha juhudi za kuondoa kwenye uhalifu na makundi mengine hatari. Shadrack Miti,